Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa tatu, mnyama Simba alipokuwa kule Arusha dhidi ya TRA, mchezo ambao ulitarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 lakini imeshindikana kwa sababu ya miundombinu kutokana na mvua kubwa kunyesha jijini Arusha. Pengine taarifa hii kwa upande wa David Pasco ameipokeaje? Niko hapa kuzungumza naye mawili matatu. Kama ndugu yangu.
Ah, salama. Mambo, uko fresh?
Poa. Niko fresh.
Da, bana mimi nimepokea kwa masikitiko makubwa sana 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 kwa sababu unaposikia mechi inachezwa sehemu alafu mashabiki wamekuwa na hamu ya kutazama mechi, mimi naumia zaidi upande wa mashabiki, siumii upande wa viongozi wa Simba wala siumii kwa upande wa viongozi wa bodi ya ligi wala siumii kwa upande wa wachezaji wa Simba. Mimi naumia zaidi na mashabiki kwa sababu mashabiki wamesafiri bana kutoka maeneo mbalimbali. Najua mechi ilikuwa inatakiwa ichezwe Tabora, kuna baadhi ya mashabiki wao tayari walishaenda Tabora kwa sababu tunafahamu TRA maskani yao ni Tabora, lakini wamesafiri hadi Arusha. Kuna mashabiki wametoka Mbeya, mashabiki wametoka Mwanza, mashabiki wametoka maeneo mbalimbali, wengine wametoka Dar es Salaam kwa gharama zao, wengine wametokea Tanga, wametokea Sumbawanga, wametokea Mbeya, Mwanza, Singida na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kusema kweli, wengine wametokea Dodoma, wengine nje ya nchi. Yote ni kuifuata Simba. Naona fahamu Simba ikiwa anacheza sehemu yoyote na timu nyingine, lazima mashabiki wafike kwa wingi sana. Sasa mimi naumia na mashabiki ambao wao wamesafiri siku 2 kabla ya mechi, siku 3 kabla ya mechi, ina maana wametoa nauli, wamechangishana huko lakini wamechanga, wamekaa kwenye hoteli au kwenye maloji au kwenye guest hizo wamelipia, kuna vyakula. Alafu Arusha, unajua gharama ya Arusha, unacheka nini? Arusha, gharama ya Arusha, hoteli za Arusha gharama yake iko juu sana, hata gesti zao gharama zao ziko juu sana, kwa sababu ni jiji la kitalii. Mimi Arusha ni nyumbani, vyakula na nini na nauli za hapa na pale. Kusema ukweli, mashabiki wameumia sana kwa sababu gharama zao hakuna ambaye anawacompensate, kwa maana anayowarejeshea gharama zao. Simba wana wadhamini wengi, fedha ipo, wana watu ambao wako nyuma wanasukuma ile kampuni. Kwa hiyo wao hata kama watasafiri wataenda mbali, lakini still hata kama mechi itaahirishwa, wao wataenda watacheza huko, muda wao utapangwa, watarudi tena. Yaani hata kama ingekuwa ni nje ya nchi, imetokea labda miundombinu au labda kuna hali fulani ambayo sio ya usalama, wanaweza wakarudi nchini na wakarudi wakaenda kucheza tena, sababu hawa watu wameshajiweza na wanajisimamia vizuri, kuna masponsors wa kutosha, fedha ipo. Sasa kuna mashabiki wenzangu na mimi ambao wao wenyewe wana struggle, yaani kwanza mtu anahifadhi tu pesa kwa ajili ya mechi ya Arusha, kwamba mechi ikiisha leo anajikongoja habari zake nyumbani, anakimbiza upako nyumbani mara baada ya matokeo kuisha. Mtume waga anasema ibada ikiisha, kimbiza upako nyumbani. Sasa wamaskini ya Mungu, watu wameenda pale hawajaona mechi, mvua. Sasa hauwezi ukalaumu kwa sababu hii haya masuala ya hewa pia ni Mungu tena. Swala la mvua huwezi ukamzuia Mungu eti mvua isinyeshe. Ingekuwa ni hivyo jana Mungu labda pengine tungemwambia azuie mvua iliyokuwa inapiga usiku Dar es Salaam na maeneo mengine, mingurumo na mitikisiko hali ya juu sana. So mimi nawahurumia mashabiki na ninawapa pole kwa sababu wameteseka, wameumia, wamegharamikia, lakini hawajaona kile ambacho wanakiona. Mwisho wa siku watapaswa pia kurudi siku ya mechi, kwa sababu bodi ya ligi ndio itapanga tarehe mpya ya mechi mara baada ya kamishna wa mchezo kuahirisha mechi kutokana na mvua kali kubwa ambayo ilikuwa ikinyesha katika jiji la Arusha leo mchana. Na mimi namshukuru Mungu kuweza kuonyeshwa kwamba hali pengine ambayo ingeweza kutokea. Sijasafiri leo, niko hapa. Unaweza ukajiuliza mimi siku hizi ni nabii au mimi ni nani?
Kwa maana unataka kusafiri.
Inawezekana. Yes, mimi kilichonifelisha nilibook tiketi yangu ambayo nilibook ndege nimechelewa. Yaani ilipaswa leo mimi niondoke saa 3, lakini ile ndege nilichelewa kufika kutokana na hali ya mvua. Leo hali ilikuwa mbaya sana, foleni za Dar es Salaam, yaani kufika kule airport tayari chuma kimeondoka. Sasa ili mimi niweze kwenda, inapaswa niongeze pesa, kwa sababu ile tiketi tayari haihesabiki tena, inahesabika tiketi ya kurudi, ile ya kwenda tayari imeshakufa. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa kufanya, natakiwa niingie tena mfukoni nikate tiketi nyingine. So nimeshindwa kusafiri, lakini kushindwa kusafiri niliumia sana kwamba mimi napenda sana niwe karibu niweze kuwapa watu content, niwape watu kinachoendelea, hata ile mvua pengine mimi ningeshoot. Lakini kwa sababu labda Mungu naye alikuwa anaepusha hiki ambacho kimetokea, ningechoma nauli, ningeliwa tiketi yangu. Unajua tiketi ya ndege ni pesa nyingi, go and return sio mchezo. Halafu unaenda kule unalala, then unarudi, mechi haijachezwa. So nafikiri pia namshukuru Mungu kwa sababu ananionyesha matukio ambayo yanatokea kesho yake. So imetokea hivyo, bodi ya ligi wana kibarua kuweza kupanga tarehe mpya ya mechi, na ni dhahiri shahiri kwamba Simba sasa hiyo mechi haipigwi, inaenda kupigwa Mwanza dhidi ya Pamba Jiji wanatipiri Ndanda. Kwa hiyo kwa Simba wao pamoja na timu kwa ujumla wake wanapata hasara. Unajua watu wanaweza wasijue hasara inakujaje. Hasara inakuja mbeleni, madhara yake yatakuja mbeleni. Kutokucheza au kutokupata muda wa kucheza kipindi hiki na mechi kusogezwa mbele, baadaye ratiba zitaanza kushikana. Unajua Simba amepona, kuna watu wanaanza kusema bodi ya ligi wangejua mapema, wangelijua kwamba kipindi hiki ni kipindi cha mvua. Ina maana bodi ya ligi pia na washangaa, itakuwa inawezekana wafuatilie pia mamlaka ya hali ya hewa TMA, mamlaka ya hali ya hewa kwamba msimu huu kuna mvua zinanyesha jiji fulani, kutakuwa kuna mvua kubwa inanyesha muda fulani. Yaani kutokana na athari hizi za mvua wangeweza kupanga mechi mapema, kwa sababu Simba amepata muda wa kupumzika sana kuliko Yanga. Ametoka kwenye dabi, Simba kapata muda wa kupumzika, wakati Yanga anaenda kucheza mechi yake mara baada ya kutoka kwenye dabi hajapumua.
Ndio.
Mnyama yeye akapumzika siku moja, siku mbili, siku tatu, alafu kama siku 5 hivi ndio anaenda kucheza na wale jamaa B19 mechi ya CRDB Federation.
19.
Lakini hapa nyuma walikuwa wana muda kabisa wa kutosha. Ina maana kama wangefix ratiba yao kwamba bwana sisi inabidi tukizime leo, haya singetokea. Kwa maana inawezekana wangecheza mechi ya TRA juzi ama jana. Kwa hiyo hii hali isingetokea. Kwa hiyo bodi ya ligi kuna namna ambavyo walishindwa kuiguard vizuri ratiba yao ama kuitazama vizuri ratiba yao, lakini pia kusoma pia alama za nyakati. Mamlaka ya hali ya hewa kila siku asubuhi wanatoa taarifa, mkoa fulani utakuwa na mvua kiasi na rasharasha, mkoa fulani utakuwa upepo unavuma kutoka kusini, ina madhara yake haya na haya, jiji fulani litakuwa na mvua muda fulani, tarehe fulani, siku fulani.
Fulani.
Haya, wamekaa tu pale, maskini ya Mungu, wanasubiria mchezaji fulani akosee wamfungie, wanasubiria timu fulani ikosee walipe faini ya kutosha wapate pesa.
Na wanakuwaga na haraka zaidi.
Na kwenye hilo wakishajua kuna umate umate, we kamati inakaa faster tu, nasikia bwana fulani amelimwa milioni 5, milioni 7, milioni 1, milioni 2, mechi 5, mechi 6, lakini wameshindwa kuketi. Wameajiri watu wengi sana pale, lakini lazima mtu mmoja wapo kipindi hiki cha mvua zinazonyesha awe tu kazi kufuatia mamlaka yale. Na siku hizi mamlaka yale ya hewa wadanganyi, wamenyooka kweli kweli. Yaani wanakuambia kabisa kwamba tarehe fulani, sehemu fulani, mvua itanyesha mkoa fulani, muda fulani.
Ndio. Ndio.
Pengine haya mambo yangeepuka. Haya, mamlaka wamesema juu, walishatangaza kwamba mvua itanyesha muda fulani Arusha. Sio mvua kidogo, ni mvua ya kuchota na beseni. Sasa ule uwanja ulivyojaa maji, inatakiwa beseni watu miguu inaingia hadi kwenye magoti.
Ndio. Nimeziona picha.
Na maana pale wachezaji wangecheza pale, wangevunjika pale Mbariga. Lakini mwisho wa siku ile mechi imeahirishwa. Sasa itapangiwa tarehe, wanaenda kucheza dhidi ya Pamba Jiji tarehe 17. Kuna watu wanachekelea, nimeona Ali Kamwe amepost anaongea
Ali kama ameweka picha ya mchezaji wa Dodoma Jiji ameloana, amechafuka sana.
alivyochafuka tope na nini.
Anatuma ujumbe gani?
Ali Kamwe anatuma ujumbe kwamba mbona Simba mnabebwa? Ina maana ninyi mnaogopa kucheza kwenye tope, kwenye mvua?
Mbona wenzenu walicheza
Mbona wenzenu walicheza, sisi na mbona hata sisi pia tulicheza, mbona wenzenu walicheza kwenye tope? Dodoma alicheza na nani kule mechi yao na Azam?
Azam.
Mchezaji mmoja aliingia kwenye tope kama kambale. Ale amepost picha na trend sana.
Na picha yake ina trend sana.
Mbona hao walicheza, ninyi mna kitu gani? Lakini watu wengine wanaenda mbali wanasema Simba walikuwa wanamwaga maji ya Mwamposa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anapita katikati ya uwanja jana, alikuwa anaonekana anamwaga maji.
Ndio. Pengine
Sasa watu wakawa wanasema jamaa anafanya ulozi, lakini taarifa zinatoka kule kwamba walienda kununua maji kuchukua maji ya Mwamposa pale Raskazoni, wakawa wanamwaga uwanjani ili kuweza kuhakikisha uwanja unakuwa na faida na matokeo zaidi upande wao.
na baadhi ya comment watu wanasema kwamba wameshindwa kucheza kwa sababu pia hata yale maji unayozungumzia yamebebwa na maji.
Sasa kama walichukua kweli maji ya upako ya Arise and Shine, ina maana Mungu amemwaga mvua pale. Kwa hiyo ile ni baraka na ile ni neema. Kwa hiyo inawezekana kuna jambo Simba pia wameepushwa. Kwa hiyo kwa Simba faida iliyopo hawatakuwa na faida yoyote kwa sababu gharama hakuna anaye compensate. Eti kwamba eti labda bodi ya ligi watawacompensate, sijui TFF watawacompensate, gharama ni ile ile ya kwao mfukoni. Kwamba watatoka huko, wakitoka Mwanza kama wanaweza wakaenda na ratiba nyingine, alafu mechi ya TRA ikawa ya mwisho. Kwa sababu hawatatoka kule tu wakarudi tena Arusha. Wakitoka kule itakuwa moja kwa moja wanarudi Dar es Salaam ili waje wacheze na TRA. Kwa ile TRA mechi yao itakufa ya pale Arusha, lakini wana mechi yao hapa pale Meja Jenerali Isamuhyo, na hii itakuwa ni kesho kutwa tu hapa akishamaliza mechi ya Pamba. Kwa hiyo utaona wiki ijayo wanatoka zao Mwanza wanaingia pale Meja wanacheza na TRA. Kwa hiyo Arusha ile imepigwa pending kwa muda. Mambo yako hivyo.
Lakini Friji, ukiangalia hii ni mara ya pili Simba mchezo dhidi ya TRA unaahirishwa. Unakumbuka ilikuwa wacheze Tabora, wakaahirishwa, na leo tena hii nini hapa katikati jamani?
Yeah. Ni hali ya hewa. Si ni hali ya hewa. Kwani Tabora kitu gani kilipelekea mpaka?
Mungu anaepusha nini hapa?
Kwani kitu gani kilipelekea?
Ama haikupangwa Simba ikutane na TRA?
Ngoja kuuliza. Kwani TRA na Tabora na Simba ilikuwaje Tabora?
Walisafiri mpaka Tabora wakashindwa kwa sababu ya ile vuguvugu za Oktoba.
Ikawaje? Ile ya kipindi kile.
Eh,
Ila Dodo nani Tabora. Ile ya Tabora ile, unajua ile ya Tabora hata mimi nilikuwa muhanga, nilienda kule.
vipi hapa?
Nilikoma. Wewe uliza nilirudi Dar es Salaam.
Ulirudije?
Da, nilirudi lini unajua?
Ulirudi lini?
Oi. Nimekaa Tabora wewe hadi langu iliisha.
Na unasema umesahau kwamba ukumbuke kwamba mchezo uliahirishwa na leo Mungu amekuepusha tena.
Sikumbuki kwa sababu majanga aliyopitia sio mchezo. Yaani nimeenda kule alafu si Mungu ananipenda. Madhabahu Inuka Uangaze siwezi kuyaacha. Mungu wa madhabahu Inuka Uangaze anatenda sana. Imagine mimi nimeenda Tabora kipindi kile, katokea lile janga pale, mawasiliano yote yakakatwa, gari zikawa hazitembei, internet haifanyi kazi.
Ndio,
Na wewe unajua mimi maisha yangu yote ni ya internet.
ndio.
Sijaposti chochote.
Hata mimi pia maisha yangu ni internet.
Vuguvugu, yes, najua vuguvugu likawa linaendelea, vuguvugu linaendelea, vuguvugu linaendelea. Oya, nilipigika.
Mechi ikaahirishwa.
Sema ninachoshukuru mashabiki wa Tabora wananipenda. Nilikula kupitia mashabiki wa Tabora. Nililala kwa mashabiki wa Tabora. Nililala hoteli nzuri ninayotaka. Nilikula chakula kizuri ninachokitaka. Lakini Simba na TRA hawa wana shida hawa.
Mm.
Simba kuna kitu kinaepushwa. Simba kuna kitu kinaepushwa. Simba msimu huu anaweza akawa bingwa. Kwa mwendo huu unaelewa. Anaweza akawa bingwa mnyama hivi hivi. Kwa sababu sasa hivi Simba chochote ambacho kinatokea inaonekana kwa upande wake kama vile ana faida nacho hivi.
Kwamba itakuja kuwa matokeo ya uamuzi wa mwisho kuelekea mwishoni mwa msimu.
Yes. Kwa Simba hivi anavyoenda, hivi anavyoenda, hivi hivi. Ama swaibu anatokea. Wewe ushangaa msimu akawa bingwa kwa sababu kuna kila dalili unaona kabisa. Kwanza timu ametengeneza, ana timu nzuri tu, lakini kuna baadhi ya vitu, kuna vitu fulani favor zinakuja kuja tu from nowhere. Yaani mashangaa tu bana, leo kuna mechi Simba hata hawajalalamika.
Lakini
Wachezaji, viongozi ize, mvua imenyesha, haya utapingana na mvua. Walioumia ni mashabiki kama nilivyokuambia, kwa sababu alienda Tabora kipindi tena bora ya Arusha. Ile ya Tabora, ile ya Tabora mechi imeahirishwa, hakuna mtandao, gari hazitembei, heka heka ni nyingi, watu wanaambiwa saa 12 wawe ndani. Haya, watu wanaishije Tabora? Watu wamekaa siku ngapi? Unajua sio mchezo, yaani umekuja kutoka Tabora pale, watu wameshasahau Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba kuna namna fulani, kuna vitu vinaepushwa, lakini nafikiri ni changamoto, na hii hauwezi ukalaumu sana, sana bodi ya ligi wala TFF. Zaidi utawalaumu kwa nini labda Simba hakupangiwa ratiba mapema kabla ya mambo mengine kutokea, kwa sababu alipata muda wa kupumzika muda mrefu zaidi, akakaa we. Sasa leo jambo limetokea, waendelee kufuatilia mamlaka ya hali ya hewa inasema nini.
Kwa maana hivyo hawafuatilii.
Hawafanyi hiyo kazi, hiyo kazi inabidi waifanye. Kama hawawezi waniajiri pale.
Umetoka kuzungumza kwamba Simba pengine anaweza akawa bingwa.